Performance ambayo asilimia kubwa inaweza kuibeba Young Africans kuipa ubingwa sioni msimu huu.
Naomba urudie, yani kwamba Young Africans huioni ikibeba ubingwa kwa performance hii. Si ndio hicho ambacho umekisadifu?
Niko tayari itunzwe hii clip. Baada ya msimu kumalizika, mtu aje nayo hii clip, niko tayari kumlipa kiasi cha pesa. Sio nikisema chochote mtu anaweza akataka bilioni. Kiasi cha pesa fulani tu kama kumpa zawadi kwa ajili ya kutunza hii clip. Nasemaje? Young Africans licha ya ubora waliokuwa nao, siwaoni kwenye njia za kubeba ubingwa kwa sababu nyingi. Kikosi chao ni kipana, kinamchanganya kocha. Umefikia hatua Clatous Chota Chama, watu wa Yanga mwezi wa kwanza tulikuwa tunawaambia Chama akienda Yanga anacheza kikosi cha kwanza, wao wanakataa. Sasa hivi ameingia kikosi cha kwanza, wamekaa kimya. Kikosi kinamchanganya kocha. Gamondi kachanganyikiwa, ni serious, hajui striker gani aanze, amtumie muda gani, viungo watumie muda gani, kitu ambacho kitawachanganya Young Africans. Na hata wakikosa ubingwa mimi sishangai. Naiona Simba inaenda kuchukua ubingwa kiwepesi. Ni rahisi kwa Simba kuchukua ubingwa kuliko ngamia kupenya kwenye tundu la sindano, kama ambavyo ilivyo ugumu kwa Young Africans kuchukua ubingwa msimu huu kuliko Simba kwenda kuchukua ubingwa.
Bwana, shukrani sana.
Asante.
Kuna kitu muongea kimeniweka mashaka sana kuhusiana na Young Africans bingwa mtetezi. Msimu unaanza, watu wengi sana kama unafuatilia wachambuzi wanasema